Kama ambavyo imetupasa ama kama ilivyo desturi. Haleluya. Pia namshukuru mchungaji, mama mchungaji kwa kuweza kunipa hii nafasi siku hii ya leo niseme neno juu ya kanisa ama juu ya wenzangu ama juu ya watu ambao tuna nia mamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni neema kubwa sana, ni vita ambavyo imepitia sana kwa nyuma hadi kuipata hiki kibali mpaka leo. Kwa hiyo haikuwa rahisi, lakini kwa sababu tu nilikuwa ninamwamini Mungu ambaye namwabudu na Mungu ambaye nalitia jina lake, nimejua ipo siku na wakati mambo yatakuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Wakati nikiwa naongea, ninaomba mtu tu mmoja chapu fasta na ambaye iko vizuri anifungulie Yoshua sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumechoka ama hatujachoka? Basi tuonyeshe kama hatujachoka kweli, kwa sababu utakavyokuwa tayari ndivyo ambavyo utakwenda kuhudumiwa. Kama ambavyo mwalimu asubuhi ametuambia kwamba Mungu anga anahudumia wale walio tayari. Kwa hiyo kama ukikaa kizembe, ukikaa kwa kushangaa na kubungabunga, kuna kitu kinakupita, unaendelea kupigika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atutie nguvu sana. Haleluya. Naomba mtumishi unifungulie hiyo Yoshua 1 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Neno la Mungu linasema kwamba ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, mstari wa pili, Musa mtumishi wangu amekufa.
Amen.
Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, uende na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Mstari wa 5. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Mstari wa 6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewalisisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Mstari wa 7. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. 8. Kila kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali utafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa tu najaribu kukupa idea vizuri ya kujua wapi ambapo tunakwenda kuelekea. Somo la leo Yoshua 1 ule mstari wa 8 wa mwisho kabisa. Wa mwisho kabisa ndio somo la leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeshukuru sana Mungu kwa sababu watoto wimbo ambao wameuimba asubuhi wanasema the book to read is the Bible. If you want to grow, read the Bible. If you want to grow, pray. Haleluya. Kwa kitabu pekee cha kusoma ni Biblia. Kama unahitaji kukua, soma Biblia. Kama unahitaji kufanikiwa, soma Biblia. Kama unahitaji kustawi, soma Biblia. Haleluya. Na ninaanza na hii hapa kwamba kwa sababu ninaona kuna jambo linakwenda kufanyika kubwa zaidi, kwa sababu ujumbe ambao nimeuandaa karibia mwezi mzima nilikuwa nasumbuka nao, alafu nakutana na watoto wadogo ambao Mungu alisema wachieni hawa waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni watu kama, alafu wana match na ujumbe wangu. Sasa mwalimu wa watoto, naanza na kodi hii hapa, ambaye atachukua, atatembea nayo na itamfikisha mahali. Kama kuna chochote kuhusiana na watoto ambacho kinaanzia laki kushuka chini, usijisumbue, nipe mimi. Si mwalimu watoto upo? Mwalimu watoto nani? Mwalimu watoto nani?
Unisikia vizuri? Kama kuna tukio lolote ambalo linawahusu watoto, linaanza na laki kushuka chini, usitie hata 100, niachie mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatupo tena kwenye ulaki sasa hivi. Ulaki huo tumeweka pembeni, tunatembea kwenye M na B sasa. Yaani tunatakiwa tu twende. Twende, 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 twende. Hii ni habari ambayo Mungu alikuwa anamwambia Yoshua mwana wa Nuni baada ya Musa kufa kwamba nimewatoa Misri. Unasema kwamba mimi nimewatoa, nimewasafirisha, nimewapitisha katika mabonde, milima na majangwa. Lakini tulipokuwa huko ilikuwa hamna pa kupika mnapohitaji chakula, maana zilikuwa zinashuka kutoka jangwani. Mlipokuwa huko mlikuwa hamtumii fedha kununua maji, bali miamba ilikuwa inatoa maji. Haleluya. Lakini unafika wakati sasa kuna mahali nawapeleka ambapo nimewaambia mtaparithi. Lakini pamoja na kwamba mtaparithi, lakini kuna kanuni zake, kuna taratibu na kuna sheria za nyinyi kuparisi pale. Sio, unanielewa vizuri? Yaani wanaambia mnakwenda kwenye nchi ya ahadi, nimewatoa utumwani Misri. Hata kule Misri ambapo tulikuwaga zamani, kulikuwa kuna namna ambayo tulikuwa tunatumika chini ya sheria za Farao. Kuna namna ambayo tulikuwa tunatumika chini ya sheria na kanuni na taratibu. Hakuna kupindisha. Ukipindisha ulikuwa unapigwa ama ulikuwa unafanyiwa vile ambavyo Farao mkuu wa nchi anataka. Kwa hiyo nimewatoa kule, nimewaleta kamserereko kwenye jangwa, mlikuwa mnakula mnakunywa. Kwenye mabonde mlikuwa mnawapitisha, mlikuwa mnalialia, mlikuwa mnalalamika, mlikuwa mnafanya mnavyojua, bado nilikuwa ninawakumbatia. Na kwa sababu gani? Kwa sababu nina ahadi ambayo Mungu alikuwa ametuahidia kwamba jamani, wanangu, nawatoa kwenye kilio ambacho mmekuwa mkilia kwa muda mrefu, nawapeleka kwenye neema ambayo mimi nimewaandalia. Kuna nchi ambayo ina asali na maziwa ambapo mtakwenda kula, mtakwenda kunywa na kushiba. Lakini pamoja na kuandalia yote hayo, kuna kodi ambazo nyinyi mnatakiwa mpite nazo ili kula asali na kunywa maziwa. Sisi tunaelewana? Yaani hakuna tena kitonga kule, mtaenda. Ni ahadi yangu mimi Mungu kuwapa nyinyi hiki ambacho ninawaambia. Lakini pamoja na kwamba nimewaahidia, kuna taratibu na kanuni za kuvichukua hivyo vitu. Haleluya. Nehemia alipokuwa anaumia juu ya ukuta wa Yerusalemu ulipokuwa umebomolewa, alienda kwa mfalme. Alianza kumwomba Mungu kabla hajamfuata mfalme. Alipokuwa anaomba, baada ya kumaliza maombi, Nehemia hakwenda kizembe wala kusema kwa sababu naye roho wa Mungu, ngoja sasa niende Yerusalemu nikaujenge mji. Nehemia alichukua documents. Alitembea na documentations. Maana alitembea na mafaili kwa sababu kulikuwa kuna wana wa Asafu, kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanalinda msitu, na leo kulikuwa kuna watu ambao wako pembezoni mwa mto ili kuvuka yaende wapi? Ng'ambo. Kwa hiyo wale watu hautaenda kwa kuomba tu. Wale watu hautaenda pale kwa kulia. Wale watu hautawavuka wewe kwa sababu labda tu una upako. Wanataka document. Hata ukiwa na upako kiasi gani, airport utajua una passport ili upande ndege. Hata uwe unawaka moto, airport watakutaka passport. Hata kama ukisema moto unatoka kinywani, ukienda airport kuingia kwenye ndege, shehe, unahitaji passport. Huo ndio utaratibu. Sasa kama wanadamu wana taratibu zao, kwa nini Mungu wetu sisi akose taratibu? Kwa hiyo anawamwambia Yoshua, hawa jamaa nitawafikisha kwenye nchi ya ahadi, na kila watakapokanyaga watamiliki, lakini kuna torati. Lazima waifuate hiyo. Lazima wasikilize kila ambacho nimekiandika. Sio tu kusikiliza na kukisoma kama kilivyoandikwa, hapana, bali pia watende sawa sawa na kila ambacho kimeandikwa kwa ajili yao. Haleluya. Wote tulipo hapa tuko ndani ya wokovu. Kuna sehemu sisi tumetoka, kuna sehemu tulikuwa. Kwa hiyo ukiwa ndani ya wokovu kuna taratibu na kuna kanuni zako wewe za kukufanikisha kwenye wokovu wako. Kwa hiyo wokovu sio tu kwenda mbinguni, kuna vitu ambavyo ni zaidi.
Wana wa Israeli. Leo tunayo Biblia ambalo ni neno la Mungu ambalo Mungu alijua kwamba pale msalabani Yesu ilikuwa ni mtume nani, akasema naenda mimi, akafa msalabani, akafanyiwa moja mbili tatu, kadhalilishwa, katukanwa. Sasa lakini baada ya hayo kwa ajili yetu, tunapoingia kwenye wokovu sasa kazi inabaki kwetu. Kufanikiwa kiroho ama kutokufanikiwa kiroho, kufanikiwa kimwili ama kutokufanikiwa kimwili ni juu yako wewe mwenyewe, kwa sababu msalabani Yesu alimaliza. Yesu ni yote katika yote. Kwa kupigwa kwake sisi tulipata kuponywa. Bra bra nyingi tunazo, si ndio? Sasa kama ni hivyo basi inatakiwa unapokuwa ndani ya wokovu uishi sasa, uwe uhalisia. Tunachokitaka sasa hivi sisi kama watu ambao tayari tuko ndani ya wokovu ni kuishi uhalisia wa neno la Mungu ili tuyaone matokeo ya ahadi za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana tunapokuwa tunayasoma maneno ya Mungu. Tunaweza kuwa ni waombaji wazuri ndio, tunaweza kuwa ni wafungaji wazuri ndio, lakini bado mambo hayaendi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kanuni na taratibu ambazo hatuzifuati. Usipofanikiwa ukiwa ndani ya nchi ya ahadi, kosa sio la Yoshua, kosa sio la Musa, kosa sio la Mungu, kosa ni la kwako mwenyewe uliyeshindwa kuifuata torati. Tunafikia kipindi ambacho tunawafanya hata watumishi wa Mungu waonekane ni wezi, watumishi wa Mungu waonekane kama wanajineemesha wao, lakini ukweli ni kwamba sisi wenyewe ndio ambao tunafanya tuonekane vile ambavyo tunaonekana, kwa sababu tunashindwa kutembea kwenye kanuni na taratibu za kimungu. Mtumishi wa Mungu ama mchungaji, awe ni archbishop, ni bishop, awe ni mwinjilisti, akifanikiwa kukuzidi wewe, eti si kwa sababu tu anakuchunga wewe ndio kwamba anakula sana kwako. Hapana, yeye pia ni kiumbe kama ulivyo wewe. Yeye pia kuna taratibu na kanuni za kimungu ambazo anatakiwa azifuate. Yeye pia kuna sheria ambazo zinamfunga yeye kama mtumishi wa Mungu aliyokuzidi kiimani kuzifuata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiona unapigika, ukiona unachakaa, ukiona unachoka, ukiona hueleweki, usije ukamsingizia mtumishi wa Mungu. Kwa maana nyingine ni kwamba wewe ndio unatakiwa unawiri na kustawi kumshinda hata mtumishi wa Mungu, ili wewe sasa ndio ulete madhabahuni kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuna mtu ananielewa? Nakupa kodi. Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Huu sio wakati wa kulalamika. Wakati wa kulalamika ulikuwa ni wakati ambao tulikuwa jangwani, ni wakati ambao tulikuwa tuko Misri, kwenye nchi ya ahadi ambayo tayari kuna asali na maziwa. Hakuna mwingine wa kumshika shati, hakuna mtu mwingine wa kumlalamikia, hakuna mtu mwingine wa kumlaumu usipotoboa kwenye nchi ya ahadi. Biblia imesema mtakapokanyaga utafanya nini? Usipomiliki utamlaumu nani? Kosa ni la kwako wewe mwenyewe, kwa sababu kuna namna, kuna jinsi ambavyo umeshindwa tu kuzifuata kanuni na taratibu za Mungu. Yesu atusaidie sana. Leo tumepigwa sana, watu wanapigwa sana. Kwa nini wanapigwa sana? Kwa sababu watu hawa mitume na manabii na wengineo wamegundua kabisa kwamba hawa watu hawazijui kanuni na taratibu za Mungu. Kwa hiyo wanakuja na mafundisho na elimu zao za kiujanja ujanja fulani hivi, alafu wanawakamata watu kwa ajili ya uzembe na wanawaibia. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Pendwa, ukistick, ukiwekeza, ukijituma kwenye kulisoma neno la Mungu, hakuna mtu yoyote atakuja kukudanganya na kukuibia. Hautaishi maisha ya hohehahe, hautaishi maisha ya kizembe, hautaishi maisha ya kutegemea tegemea, ukiliamini neno la Mungu na kulizingatia kweli kweli. Kanuni ya Mungu ni ndogo tu, ni nyepesi, yaani haihitaji hata usumbufu wa aina yoyote. Ni namna tu ambavyo wewe sasa utanuia na utaamua kufuata kila ambacho Mungu anakitaka. Hakuna kitu kingine chochote ambacho tunatakiwa sisi kama watumishi wa Mungu tukiamini. Brother, kanuni ya kitu ni kanuni. Tumesoma hesabu madarasani. Kanuni ya Pythagoras, si Pythagoras.
Huwezi ukaitumia kusolve kanuni ya pi. Mstatili na mraba kanuni zake ni tofauti. Ukichukua kanuni ya mraba ukaisovea mstatili, imekula kwako, hata kama jibu ni kweli. Uongo? Tunakumbuka tuna idea fulani vile madarasani. Kila hesabu simultaneous equation find x zilikuwa zina kanuni zake. Ukichukua kanuni ya Pythagoras kwenye simultaneous equation umeenda. Kwa hiyo kama tu huku tumepitia kanuni tofauti tofauti, maana yake hata Mungu ana taratibu zake na kanuni zake. Brother and sisters, kanuni ya kwenda mbinguni ni nyingine, kanuni ya kufanikiwa ni nyingine, kanuni sio ya kuponya ugonjwa ni nyingine, zinatofautiana kabisa. Ili tuweze kutembea kwenye kila engo ambayo Mungu ametuambia tuende nayo, ni lazima tufuate sawa sawa na yote yaliyo katika nini. Huwezi ukawa unatafuta utajiri unafunga na kuomba. Hauwezi kuwa unataka kufanikiwa, hauwezi kuwa unataka kuwa tajiri ukawa unafunga unaenda mlimani unaenda kufunga na kuomba. Brother, kanuni ya utajiri haipo kwenye kufunga na kuomba. Kanuni ya utajiri ipo kwenye Malaki. Leteni zaka kamili ghalani mwangu, kiwemo chakula cha kutosha, mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na wakumwagieni baraka hata isiyopo nafasi ya kutosha au balaa. Tumemaliza. Usiongeze, usipunguze, mchezo umeisha. Na Mungu sio muongo. Nakupa kodi ambazo mimi huwa natembea nazo. Ndio maana kwa mimi sasa hivi si wa laki laki tena. Huko nimemaliza. Si wa nini? Na sitaki tena kurudi kwenye laki laki. Mimi nasema naangalia B. Haleluya. Yaani naangalia B yo, sio tena mi ndio nimo natembea sasa. Nataka B D T. Twende huko. Ili ifikie hatua sisi ambao tumeokoka tunapotokea kwa watu hatuongei sana. Na ndio maana Yesu alikuwa haongei sana. Kwa hiyo inatakiwa turudishe heshima ya wokovu kwa watu wa Mungu, especially kwa nyinyi vijana ambao bado tuna nguvu. Tunataka sisi tu wale wakina Daudi ambao tuliwaangusha Magoliati. Yaani unatokea kwa jamaa fulani hivi anakuchukulia simple, alafu ukiamka tu wewe uongee ni action. Ngoma imeisha, unaendelea na tiba zingine, kuna kingine hamna. Haya, naondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanuni za Mungu, kila ambacho tumeandikiwa kwenye Biblia inatakiwa tukifuate sana. Kuna swali ambalo Petro alimwambia Yesu kwamba sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Aliambiwaje? Mtapata mara 100 hapa na wapi? Ndugu zangu, tiketi ya mbinguni tunayo tayari, tunaenda. Kabla ya kwenda mbinguni tunaondokaje? Kabla ya kwenda mbinguni tunaishije? Ni aibu na hakuna kitu ambacho sipendi kama mtu unaishi maisha ya Kimisri huko Kanaani. Unaishi maisha ya Kimisri huko kwenye nchi yenye asali na maziwa, nchi ambayo Mungu amekupa taratibu na kanuni za wewe kupenya na kutoboa. Yaani umeshaandaliwa kila kitu, umeshapewa mpaka na kanuni na taratibu. Baba, ukifanya hivi na hivi, wewe ni asali, wewe ni maziwa. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Wapendwa, mema ya nchi yako wapi ambayo tunakula? Haleluya. Mema ya nchi yako wapi? Kwa hiyo inatakiwa ifike kipindi ambacho kwamba tujizatiti katika Biblia. Amini sana Biblia kuliko kumwamini mtume, nabii, bishop, akibishop hata kupiga. Neno la Mungu ni amini na kweli. Mungu huwa analitazama neno lake alitimize. Unajua wewe, acha watu waseme wanavyosema, acha watu waongee wanavyoongea, acha watu wakujaji wanavyojaji, lakini yupo Mungu wa haki ambaye anaijua siri za mioyo yetu. Ukizomewa ho fresh, Mungu akuzomei ho, Mungu anajua kuna mahali wewe upo.
Amina.
Wakikucheka ha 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 fresh, Mungu akucheke, anajua kuna mahali unaenda. Wakikuona umeisha, hujaisha. Haleluya. Ni aibu sana kuchakaa kwa nje kwa namna ya mwili, afu na kiroho unachakaa. Utakuwa Utakuwa unatukanisha jina la Yesu. Kuna sehemu natokea na ubiri injili, hueleweki. Watu wanasema tu kiko wapi? Anatuambia nini? Kwa kipi? Watu sasa hivi ni wakina Tomaso. Wanataka vidhibiti. Wanataka uthibitisho ili wakuamini. Haleluya. Usije ukaenda na mashati na makoti na ndala na nini ukaingia kwa watu unakula kipigo. Kwa nini nakwambia hivyo? Sasa hivi tumeingiliwa sana. Wakristo tumeingiliwa, huduma zimeingiliwa, wapigaji wamekuwa wengi. Kwa sasa inatakiwa sasa sisi tujitoe kwenye kundi la manabii wa Baali, alafu tubaki yale mabaki ambayo Mungu amejisazia, alafu tuisimamishe kweli, alafu tuisimamishe halisi ya kweli la neno la Mungu kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanuni za Mungu vile ambavyo Biblia imesema, fuatilia sana. Mimi niliomba sana kibali kazini, miezi 6 labda kazini, naomba. Naomba kibali, naambiwa wanachukulia poa. Nasikia kabisa natakiwa kwenda kanisani, lakini kile nikijaribu hakuna. Nikasema mbona najishughulisha kwa namna ya kimwili sana na kuomba? Yaani mbona natumia nguvu zangu mimi sasa? Mbona naingilia mamlaka za Mungu nizibebe mwenyewe? Nikasema hamna, ngoja tu. Kuna namna ambayo mimi nitapenya tu hapo. Sasa nikawa nikienda kazini mimi naomba tu, nikamwambia, unajua mtumishi kahubiri asubuhi anasema kwamba ukiwa tayari, yani ukionyesha utayari tu, Mungu huwa anashughulika na kile ambacho unakitaka na kupeleka. Haleluya. Waswahili wanasema kwamba mwanafunzi ukiwa tayari mwalimu huwa anatokeaga tu ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaanzia programu yangu taratibu. Nikakamata watu wangu wawili watatu, nikawa nashuhudia tu. Jamani, mimi nasikia hivi na hivi, nataka kwenda kanisani. Pia mimi nahubiri, mimi nafanya hivi. Tukaenda story story, nikasema lazima tuwe na akili kama nini? Kama nyoka, hata zaidi ya nyoka. Sema wewe na akili kama kuna sehemu nyingine mpendwa, unahitaji kwenda kupiga fire, unatumia tu hekima na busara unafanikiwa. Unatumia hekima na busara unafanikiwa. Nikawashirikisha kwa tunaomba, njooni tuombe bwana. Hata kama hataki na mvula, yani cha msingi tu ionekane kuna kitu tunakifanya. Njoo tuombe. Tunaanza wawili, tukawa watatu, tukaenda, tukaenda, tukaenda. Ofisi nzima wakaanza kufuata maombi yangu. Tukiingia kazini asubuhi, mtumishi njoo tufungue kwa maombi, tunapiga maombi. Peupe pe kama hapo nje. Sasa sisi tunakasema hapo zote ziko zina uwazi. Unajua beach kule yani kuna upepo safi kabisa. Kwa hiyo tunasimama kama pale, haijalishi kuna mgeni, haijalishi kuna nani, ametokea meneja, si mimi ndio kiongozi wa maombi. Aje nani, aje mgeni, afika anatulia anakaa pale, anajua kuna kitu kinaendelea. Kaanza hivi, piga maombi siku ya kwanza, piga maombi siku ya pili, piga maombi siku ya tatu. Angalia Mungu alivyo ajabu. Wale wale wakaanza kuomba, wanaambiana. Wanaambiana, mtoto wanapeana taarifa, wanapeana taarifa. Wanapeana taarifa, wanapeana taarifa. Taarifa zikaenda. Status zangu wanaziona. Status, napiga kwenye status, napiga na live. Napiga status, napiga na live. We. Nilikuja wakaanza kuomba wao kwa wao. Si mimi nianzisha maombi. Wao ndio wakawa wanaanza kuomba tena. Bwana leo fulani omba, anaomba. Anaomba. Jana mwingine akasema leo mimi ni zamu yangu kuomba. Muislamu. Sasa leo mimi naomba. Kabisa amefunga macho na kainua mikono. Naomba. Mimi anaomba nikasema Mungu, hii ni nini inaendelea mahali hapa? Lakini as long as nimeamua kuiweka madhabahu katika jengo hili, na kuna namna ambayo mimi na Mungu tulisema kabla sijaingia na hata baada ya kuingia, nikasema naanza kuona kitu. Watu wasema wamekuwa ni wengi. Sasa nimetoka ofisini nimeenda nje. Ukila kona unasikia mchungaji. Ukila kona unasikia mchungaji. Tuombee, tuombee tufanye hivi. Sema mmeshabarikiwa, msiombe, niko busy. Nyie endeleeni tu hivyo hivyo. Sababu najua yeye tu kusema omba kwa ajili ya kitu fulani, najua nini? Ni Mungu amefanya. Nimefikia tu sasa hivi Jumapili nimepewa kabisa. Haleluya. Yaani sasa hivi Jumapili nimeachiliwa, nimekuwa free. Kwa nini? Kwa sababu niliamua tu kuapply formula za kimungu tu. Siku pendwa, ukiona mambo hayaendi na unamwamini Mungu, endelea kukomaa. Ukiona mambo hayaendi, mambo hayawi, mambo hayatokei na unamuomba Mungu, endelea kukomaa. Yaani wakati wa Mungu utakapofika, watakuachilia kwa mlango ulio wazi, watakufungulia, nenda. Yaani sasa hivi mimi nikinyima off ya Jumapili ni aibu ofisini. Kwa sababu nafanyika msaada kwa kuombea pia watu wa ofisi. Kwa unapotokea tu hivyo anajua tayari ametokea jamaa. Na huko nikikuta mnapiga story naona sasa nawatia neno. Wanaenda mchungaji hao wameanza maneno yake, huyu naye ana hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu. Lakini leo watu wameuelekea msalaba, bado tuko na wapo wanaoomba kuja kanisani. Wataka wanaambia Musa unasali wapi? Tunataka tuje tukuone. Imeisha, wale wakija ndio wameenda. Haleluya. Kwa sababu mimi huwa nawaambia ndugu zangu, sikilizeni, hakuna chochote ambacho kitafanyika kama sio mapenzi ya Mungu ofisini hapa. Mchungaji nilimpa ushuhuda wa sekeseke alionikuta. Mchungaji, lile sekeseke ndo limenipa jina. Yaani sasa nikisema kaa kimya, nitakurarua. Sasa mwanzo sikuwa natembea kinyonge, sasa hivi anatokea kabisa kama yeye ya mwamba huyu hapa. Unasemaje? Au kumbuki tukio ambalo lilipita nilifanya vipi? Ah, mchungaji, basi sawa. Kwa sababu wanajua tukio ambalo Mungu alinyamazisha kwamba kuna mamlaka na nguvu ya Mungu ndani yangu ambayo nikisema kinakuwa. Au niwashuhudie kidogo. Haleluya. Mchungaji, muda upo? Niwashuhudie kidogo. Ili sasa niwaambie, najua nikiwapa kodi, mjue jinsi ya kutembea na kodi za mafanikio kwenye maisha. Mimi sasa hivi sitaki kushughulika na masuala sijui ya nini nini. Tiketi ipo. Tafuteni kuwa na amani na watu wote na utakatifu ambao bila ya hakuna atakayemwona. Hapo kuna kufunga na kuomba. Hapo kuna kunena kwa lugha. Tunautaka utakatifu. The power to make you to handle every situation in your life. Ile nguvu itakayofanya kuyashinda mambo yote ya kidunia na ukaweza kuhandle mambo ya kimungu bila kupeleka mbinguni. Sio kuenda kwa lugha. Mbinguni hakuna kuenda kwa lugha. Mbinguni hakuna sijui, hakuna, ni utakatifu. Sasa utajua wewe utakatifu utakutengeneza kwa namna gani. Msidanganyike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kilichonipa kibali si hey, Yesu ni mwema. Yesu ni mzuri. Yaani mimi huyu Yesu kuna sehemu tu bado naona. Yaani kuna matukio yatakuja kupigwa mpaka watasema, "Hii kumbe inakuaga hivi." Alafu nawaambia hivi. Ni huku. Ni huku, twendeni huku. Nifuateni. Yaani mwezi ulioisha huo. Ulioisha huo. Ni mambo shuhuda kidogo. Ulioisha huo. Walivikalia kikao kazini. Wakapanga hoja zao, wakataka watufundishe kazi. Wakakaa watu timu, wakakaa watu timu, wakakaa watu timu, wakaenda ofisi kubwa, wakatupelekea story, wakasema story. Ikathibitishwa kabisa kwa kalamu na niko ofisini, na mtu nikaenda kusaini, nikapewa barua fulani. Yaani una saini, unajua kuna mtu anaitwa warning letter. Warning letter ni barua imeandikwa final warning letter. Si unaelewa hiyo? Yaani unapewa onyo la mwisho kabisa, ukikoma tu tunakufukuza. Unaelewa? Kiingereza hicho. Sasa nikaitwa tu hapo, nenda kwa ofisi ya mwajiri. Unajua kuna hali fulani, okay, kuna nini tena nini, kuna nini? Mbona hiyo sehemu ndio wanaenda watu wenye matukio, wenye makubwa, kuna matatizo. Mbona mimi sina shida? Nafika naambia bana, tarehe fulani na fulani, kuna moja mbili tatu. Barua kutoka ofisini kwa bosi wako mwajiri imeshakuja. Hii hapa, weka sahihi. Hakuna cha swali hapo. Weka sahihi. Yaani nikasikia ndani naambiwaje? Niliposoma pale final warning letter, barua ya onyo ya mwisho kabisa, hakuna nyingine, kitakachotokea chochote utakuwa umefukuzwa. Nika kwa kosa lipi? Na saini, nikasema hapo saini hiyo ni karatasi, sio Mungu. Wewe saini karatasi, mambo yake yanabadilikaga, Mungu anabadilisha. Nikalisaini afu nikamwambia, akaniambia umesaini, kuwa makini sana. Nikamwambia hamna shida. Nikaondoka zangu.
Ofisini stori zimeenea. Kuna moja watu wanajua kuna design umbea waga unatembea chini kwa chini. Watu hawakwambii. Vipi bwana? Safi tu wanapita tu. Kumbe watu wanakutekenya jamaa yupo. Wiki ikisha hayupo tena kazini, ishathibitishwa watu washaambiwa, boss kashasema, boss kabisa mwenyewe ofisini kashaambiwa bwana huyu namfukuza kazi, baada ya hapo namtoa. Nasema hii ni vita. Sema kumekucha. Sema hapa hakuna kulia, hakuna kujipendekeza. Mimi na Mungu tu. Haleluya. Mimi na nani? Kuna watu wameshafurahi tunakula shavu la Musa. Kuna watu wameshafurahi tunakaa kwenye kiti cha Musa. Kuna watu wameshafurahi kwamba Musa anazimwa, hayupo tena, hatupo naye tena. Kumbe ndo Musa kwenye ulimwengu wa roho ndo anachochewa kama kifaru aliyopigwa mkuki. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho ndo Mungu ananitengeneza kwenda kunitukuza. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumeenda baada ya wiki moja akaacha kazi pa mwenyewe akaenda kwa bosi, sitaki kazi. Wale wale mimi walivyokuwa naambia, jamani, mimi nilivyoingia hapa nilisema vitu viwili. Kama sio Mungu kuniondoa, niondoke kwa hiari yangu mwenyewe. Hivi hakuna cha nani wala nani. Mungu aseme tu Musa sasa na kung'oa, utake usitake nitatoka. Au mimi mwenyewe niamke jamani sitaki kazi. Lakini la sivyo hapa sitatoka. Tumeenda, mimi nilikuwa naangalia Mungu hapa. Baba, hapa nataka nikuone wewe ni muongo sasa. Hapa ndipo nataka nione Mungu wewe ni muongo ama ni wa kweli. Sikiza vizuri. Inawezekana vipi nikafukuzwa kazi pasipo kosa la aina yoyote? Huyu adui ameipata wapi mamlaka na nguvu za kunimwagishia mimi kibarua? Yaani mimi naache ugali hapa. Mbona siko razi? Alafu pamoja na kutokuwa razi, mbona mimi ninafanya kile ambacho umeniambia kwenye Malaki? Mbona natoa fungu la 10? Mbona kuna sadaka nazitoa kwa uaminifu? Kwa maana kweli Mungu unafanyika kuwa muongo. Mungu ndio kunigeuka ni kabisa. Leo adui uliosema utamkemea, alaye utamkemea kwa ajili yangu, anakula vipi kazi yangu? Baba, nataka nikuone kwenye sadaka zangu. Nataka nikuone kwenye fungu langu la 10. Kuna wakati Biblia inakwambia leta hoja zenye nguvu mbele zangu, sio utani. Hey, mimi andiko la leta hoja zenye nguvu nilikuja kujua uzito na ukubwa wake kwenye tukio langu. Nilipoenda mbele za Mungu akasema kumbe hizi ndio hoja za kupeleka mbele za Mungu, sio kulia lia. Unakwenda mbele za Mungu kwa njaa, unakwenda mbele za Mungu kwa shida, unakwenda mbele za Mungu na tabu zako tu na mapito yako tu, umepigika pigika tu, umeani unaenda kulialia. Lakini kuna watu wanaenda kwa kucheka kabisa na kutabasamu mbele za Mungu, wamebeba hoja. Kumbe na ndio hata mahakamani unaweza kuwa umeua wewe, aliyekuua akashinda kesi kwa sababu ya hoja. Yaani hoja inakupa kushinda hata kama umefanya kosa la wazi. Ukiwa na hoja unashinda kesi. Na ndio maana mahakamani waga waangalie unaongea sana kama kasuku. Na ndio maana mahakamani huwa waangalii machozi ya mtuhumiwa. Mahakamani wanataka hoja ambayo watajilizisha nayo ili kukupa wewe kibali cha kushinda kesi. Nielewa? Mungu huwa anataka hoja za kukufanikisha wewe kwenye mambo yako. Unapotaka kibarua kisimwagike, unapotaka usifukuzwe kazi, usiende kwa kulia tu unalia. Mungu akiangalia hivi, fungu la 10 baba hakunaga, sadaka hakunaga, mchango wote hakunaga, anakuwa na mashati tu na viatu, anasema hamna, asikii. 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 Lakini hata wewe sometimes kuna namna unaomba, ukiwa unaomba kuna namna ambavyo unajaribu kuomba, lakini ukimechi maombi unachokiomba na matukio haviendagi. Unazuga tu kwa sababu unasema tuombe, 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 tutapewa. Mtumishi, kuomba kuomba na kupewa sio kweli. Ukiomba nje na kanuni haupewi. Ukiomba nje taratibu haupewi. Ukibisha nje taratibu hufunguliwi. Ukitafuta nje na kanuni za kimungu hautaona wala kufanikiwa. Nakwambia ukweli. Nilipomwendea Bwana sikuomba dakika ngapi, hata 10 hazikufika, kwa confidence, kwa sababu ninayo hoja kama ya Hezekia alipogeukia ukuta. Hey, nikasema Niko tu ndani. Tena niko sina napanga sijui tai kwenye enga zangu pale. Baba, umesikia naoendelea. Lakini mimi nakuja tu na maraki hapa mbele zako. Naomba uonekane katika hili. Resign wa kwanza. Na nikasema kila ambaye anahusika, kila shahidi wa udhalimu wa aina yoyote kwenye katika hili. Zaburi 35 pale nikatembea nikasoma tu hapa baba, hii hapa na hii nataka hii hapa napataka hapa. Hapa napataka pafanye kitu kwa mtu. Baada ya hapo tumeenda karesign wa kwanza. Akaambia wewe mbona unaondoka? Unaondoka unaokoa maisha ya mtu. Jamaa alinifuata akaniambia bana boss kaniambia, yani unaondoka, Musa alikuwa anataka nimfukuze. Wiki ijayo wewe unaacha kazi. Kwa nini unaacha kazi ndugu yangu? Bosi ofisini anamwambia mtu, kwa nini unaacha kazi? Kwa sababu kuna mtu nataka nimfukuze kazi. Usiache kazi. Si unajua naweza kuwa nakupa ushuhuda alafu kwa unachukulia poa poa kwa sababu haijakukuta. Alafu sasa unajua sasa naenda kumwaga unga na familia, nalipa kodi, nalipa ada na kila kitu. Alafu na mshahara mnono. Hicho ndio hatari zaidi. Kwa sababu sijawahi kulipwa hela kubwa kama napolipwa sasa hivi. Alafu ndo ghafla tu binivu nataka nifukuze nimwage ile ule mpunga. Wewe utajisikiaje? Haleluya. Haleluya. Usichukulie poa wapendwa, kibunda na kiacha. Je, hapa mjini mimi nitafanyaje? Hapa mjini mimi nitatambaje sasa? Yesu nitamweka wapi? Mwana son of God, son of God yupi una njaa? Son of God inatakiwa uwe huna njaa, uko vizuri, smart, fresh. Nikikutokea nikikwambia Yesu ni Bwana, unasema ndio. Sina story nyingine kwamba Yesu anaokoa, unasema ndio. Yesu atapona ugonjwa wako, kuna afya, unasema kweli. Naona afya yako, Yesu anaponya. Haleluya. Jamaa akaambiwa nilikuwa na hapa boss, na mimi sitaki kabisa kazi. Jamaa akanihadisia, tumekaa naye wawili na ananihadisia, mimi sitaki kabisa kazi. Nikamwambia, akaniambia nasikitika sana. Alikuwa ameshanuia kweli kuning'oa kazini yule Muhindi. Na boss mimi naacha. Jamaa siku hiyo hiyo kama katiwa umeme, andika barua kuresign, naambia mimi naacha kazi. Peleka ofisini kesho kaondoka kurudi tena. Kuja kuchukua hela zangu. Mimi nilikuwa tu ho shere bosakanda la bashata. Shikiri bosika. Mungu wewe ni mwaminifu. Mimi sina story. Nikija kazini asubuhi nazunguka tu pale wana kama jamaa anatembea tembea kama anaongea kumbe niko rohoni. Baba, shikiri boshata saka. Si lugha wewe unajua jamaa ana stress za kazi anataka kufukuzwa, anataka kuongea. Baba kumbe niko mimi niko mahali pasiri ambapo wao hawapajui. Naandaa mazingira yangu. Nikapiga tumeenda tumeenda tumeenda. Watu wakaona afukuzwa mtu. Kisa amekunywa pombe kaleo zikamwangusha pale. Niko njua toa. Nipo shikire boko saka hiki. Nipo kimya. Wa kwanza kaenda. Tumeenda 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 mwingine tena T. Ni shikiri boko saka. Baba sema Zaburi 35. Kila mashahidi wa udhalimu na hapa. Endelea kuwafyatua, kuwafyatua watajulikana tu. Tumeenda tumeenda, kuna jamaa mmoja alikuwa anaogopeka, alikuwa na mwongo. Bonge la mtu yule mtoto sio wa waziri, kuna sio waziri gani hapa Zanzibar, sio ana ukoo mkubwa sana, ndo akawa anatutisha tisha. Afu ndo akisema kitu ubaki. Nilikuwa najua, mimi nilikuwa namjua ni adui. Sawa. Tumeenda tumeenda tete tete. Ghafla tu akaugua. Mtu ambaye kampuni ilikuwa haiwezi kumfukuza kwa sababu babake ashawahi kuwa waziri, sio nini Zanzibar, na kwenye utalii ana ndugu zake. Utalii ambao sisi tunajipendekeza, yani yeye ni kwenda tu sehemu yote anaambiwa ingia na afanya kazi. Meneja ukibisha huko nchini. Huyo ndo alikuwa na nguvu ofisini kwetu. Akasema wewe, mimi naye simba wa kabila la Yuda. Hey, hey, hey. Kuna mtu hajanielewa. Kuna simba, acha waungurume tu hao na waungurume wanabweka bweka. Kuna watu wanabweka na wapo wanaonguruma. Sisi hatubweki. Sisi ni sisi tunaunguruma. Yaani ukiona wanaongea, waambie endeleeni kubweka. Nikiunguruma mimi yani panafanyaga hivi. Ardhi huwa inasheki. Kuzimu kuna taharuki. Tumekaa tumekaa tumekaa, kaugua ghafla. Akaja akanipigia simu, bana sikiliza, mimi ninavyoumwa hivi sidhani kama nitarudi kazini. Nikasema Nikamwambia bro, mbona ghafla? Sema hapa sijui nimeambiwa niende sijui Murugaru, Dar es Salaam, afya yangu na nini na nini na nini, nitakuwa niondoke sasa, sio ni bora afya yangu kuliko kazi. Nikasema hey, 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 hey. Sasa Daudi kamwangusha Goliati. Jamaa wangapi hao? Tu. Ofisi ikaanza kupwaya. Sasa mimi hapa nishajua hapa sasa mbele za kujidai. Nikasema Yesu umemaliza mchezo. Imekwisha. Kwa sasa hapa naweza nikatembea sasa ninavyojua sasa. Nije saa 2 ofisini na kuja najua hapa nishamaliza kazi. Sasa ni wakati wa kujitukuza, ni wakati wa kumtukuza Yesu, ni wakati sasa wa kusema yupo Yesu, yupo Bwana. Sasa hapo ndipo nikaanza kutembea kifua mbele kwa watu, nikamwambia si mmeona sasa? Nikiwaambia sisi huwa tunasema Yesu yupo. Wako wapi? Kwisha habari. Yule jamaa kuna siku sio alikaa akaniita ofisini. Bana njoo kaa. Nikasema hapo na confidence, yani hapa hakuna cha faraja faraja. Yaani naingia hivi. Namwangalia hivi live, namwangalia hivi. Najua hapa nishakumaliza wewe, hapa nataka kumalizia tu. Namwangalia hivi, kaa, na nikakaa. Akaniambia kazi yako ni njema sana. Nikasema huyu anaumwa? Wewe ulikuwa unaniambia juzi unataka leo ananiambia kazi yako ni njema. Utendaji wako wa kazi ni mwema sana. Wageni wanakuelewa, watu wazito wanakuelewa, si maagent wanakuelewa. Sifa zako zimenifikia za kutosha. Nikasema wewe ulikuwa hujui unadili na mtu wa aina gani. Akanipa, akaamka kwenye kiti bosi, meneja akanifuata akanishika mkono namna hii. Mungu aliyeumba mbingu na nchi ananiona. Akanipa mkono akaniambia, kuanzia leo hakuna atakayekuwa juu yako tena isipokuwa mimi tu ndo kukuamuru kufanya chochote. Hey! Nikajinyenyekesha tena mimi. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Natoka. Kufika nje nikaanza kutembea hivi kwa wenzangu. Msa vipi? Hamna jambo. Tulieni. Kwa sababu kwa macho ya kawaida nilikuwa najua kwamba tayari imeisha. Lakini kilichonisaidia mimi nilikuwa bado natembea kwenye kanuni za kimungu. Sikutaka kwenda kimwili, sikutaka kufuata vile ambavyo watu wao watakuwa wananiambia. Lakini nilijua tu yupo Mungu ninayemwabudu, waga na mambo yake fulani. Yupo Mungu ambaye waga na kanuni zake ambazo ukizifuata waga mwache mtu salama. Kwa kutokea hapo jina limeenda. Jina limeenda. Mpaka leo naambiwa kesho ni Jumapili, unaenda kanisani wewe? Nikasema yani sio kesho tu, yani paka nitakapotoka hapa ni Jumapili sinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, nakupa kodi ambazo mimi naziishi. Mimi siwezi kukuletea chakula ambacho sikili, nitakuwa nakupa sumu. Ambacho mimi nakila naona kabisa kina. Unajua watu waliofanikiwa wako wanapenda na wengine wafanikiwe. Ukimwona mtu hataki kufanikiwa, jua huyo ni maskini kapuku tu. Mimi sikubali kuona ninatoboa peke yangu, alafu kuna njia tu iko open hapa ambayo wewe ukifuata unatoboa. Mimi siwezi kuona kuna njia ambayo mimi naipitia inanipa mafanikio, inanipa heshima, inanipa jina, alafu nikakuacha mwenzangu. Mimi nitakwambia mwenye sikio na neno la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, tuwe makini sana kuifuata Biblia. Tuiamini Biblia. Unajua tuliotokea kanda ya ziwa vijijini kule. Yaani unajua ni aibu sana. Unajua kuna wakati nakaa nafikiria, nasema kwa nini tunakuwa tunaviamini vitu vya ajabu kupita hata Mungu? Yaani tunaviamini na kuvikubali vitu ambavyo havina mafanikio, vya uongo uongo tu kwenye maisha yetu, hasa vya kiganga. Kuna kandagu fulani hivi, kuna kamti zamani ulikuwa ukiiba kijijini, wanachukua kimpini cha jembe, alafu kuna vimajani wanavifunga hapa katikati hapa, huku na huku, alafu anakuwa umeiba siku kuku imepotea nyumbani, kuku au ng'ombe, mbuzi, wanaanza kutaja jina Bahati, wanakafanya hivi, Bahati hakuna, kinaenda. Ima atwaleba kuku hakuna, kikigota tu pa, akishuka mwizi ima akiendi, hata mje 100 akiendi. Kikisha sema hicho, hata aje mwenyekiti, aje rais wa nchi akisema hajaiba, kimeisha sema umeiba. Kikisema umeiba, umeiba. Hata shuke nani aje akatae, umeiba. Kwa nini? Kwa sababu kimeaminiwa.
ndio kinachosema ukweli. Kwa hiyo watu wa Mungu wa Kristo lazima tuiamini Biblia kwamba ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikatuambia ukweli na sisi tukaufuata na kusikiliza. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunayo Biblia tu ambayo ni neno la Mungu ambalo likituambia kitu sisi tunafuata na kusikiliza. Hata aje nani, hata ashuke mfalme, ashuke mkuu wa nchi, ashuke waziri, kama yuko nje na Biblia, mwambie brother, sister, hebu niache kidogo. Usimsikize bishop, kwa sababu watu wana elimu zao, watu wana mapokeo yao. Isikilize Biblia inakwambia nini. Neno la Mungu, Biblia takatifu, kitabu takatifu ambacho kimebeba hatima yote ya maisha yako. Unapokuwa jangwani unatembea nacho. Unapokuwa chini ya bonde la uvuli unatembea nacho. Unapotaka kutoka kwenye ufukara wa maskini, kina kanuni za kukuchomoa pale, tembea nacho. Hakuna kodi kwenye maisha yako ambayo haipo ya kuwahi kutokea. Ukiwa chini ya bonde la uvuli wa mauti itakwambia kuna fimbo na gongo. Hivi vitakuwa. Ukipita kwenye maji mengi itakwambia hata kugharikisha brother, nenda. Kuwa na moyo mkuu, kuwa na ushujaa. Kwa hiyo Biblia imemaliza kila kitu, ni wewe kuiamini. Nakwambia leo hii ukichukua hatua, haleluya, kuifuata Biblia unaenda. Mimi kuna mengi nayaona sasa. Kuna vingi nilitabiriwaga in fact kweli, semaga. Naenda fika fresh. Mimi nikiatu zangu na taratibu sema mimi na Mungu wangu namjua, na namna zangu namuikiaga mimi. Yaani usitaki kujionyesha sana kwamba una Mungu, sijui unajua mimi sijui fire. Kuna zaidi ya fire kwenye haya maisha. Haleluya. Yaani nilichojifunza kwa Mungu kwamba wewe mfuate taratibu, yaani huna utakuwa na pressure, tembea tu na kodi taratibu tu. Hapo vitu ni yaani ukitoa una pu. Ukitoa, unajua yale mabomu ya kivita. Yaani unatoa una pu. Upu. Ushapotea, haupo. Umeenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini mpendwa umelisikia neno la Mungu. Mimi sipo hapa kukuvunja. Mimi nakupa kodi ni live. Sio mpaka uone rohoni, nakupa ukiwa na akili timamu. Ukiwa na macho hauna usingizi. Ukiwa na masikio yako mazuri. Ni neno la Mungu, sio mimi, ni Biblia. Haleluya. Mwenye sikio na hilo ndo neno langu la siku ya leo. Na naamini kama kuna mtu amelichukua siku ya leo neno hili, hautabaki kama ulivyo. Iwe ni kiroho, iwe ni kimwili, iwe ni kikazi, hautakuwa kama ulivyo. Hautatishwa, hautasumbuliwa, njaa kwako haitakuwepo. Kataa elfu elfu, kataa vilala. Mwambie Mungu, mimi hapa siendi kwa kuona bali kwa imani. Mimi sioni vilala, sioni vilo. Anza kwenye madhabahu, gonga vikumi kumi, gonga vitano tano. Wako kuja tu pap. Bana njoo chukua hiyo, nenda kwenye ile milango huwa inafunguka. Usitumie nguvu sana kugonga. Chuma kikiwa kipati ndipo yapasa kutumia, lakini yapasa kutumia hekima. Na mimi sigongi gongi milango. Mimi natumia tu hekima za kimungu na mlango inafunguka. Ahadi ambazo Mungu ameziahidia unapokuwa hapa Kanaani, kwenye asali na maziwa, kwenye baraka zako, kwenye heshima yako, kwenye mafanikio yako, kwenye furaha.